Anakaa ananifuatilia mimi. I say, anatafuta vita na mimi. Simwachi.
Ah, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu anaangamia kwa kutokunielewa ushauri wangu. Hapa hana mke. Ah, nimeiona hiyo.
Kwema ndugu yangu.
Wema.
Wema.
Vipi uko, mbona umeficha sasa?
Wapi ndugu yangu? Hamna kitu. Hamna kitu. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Mbona hakuna kiti hapa nikae kidogo?
Ukae na basi tu nanili, wai ongea uondoke.
Sasa mwanangu ina noma. Sasa leo nimekuletea ubuyu. Na bado wa moto moto.
Ngoja nini? Ubuyu.
Ubuyu mwanangu.
Naomba.
Ongeza mambo yako. So ubuyu wa kula. Nimekuletea umbea.
Hii ndugu yangu, hebu nipe taarifa hizo kwanza.
Sasa sikia.
Kwanza nishushie na nili.
Sikia. Nimemkuta, sawa?
Nani?
Yaani Walipita sehemu, sawa?
Nani?
Wako hawa wawili. Nimewaona kwa macho yangu haya mawili haya. Davis na Hilda wanaingia wapi?
Eh bana.
Wanaingia gesti.
Eh bana. Eh bana.
Gesti. Eh. Afu ukizingatia yule Hilda ni mme wa mtu.
Ngoja sasa usiombe.
Sasa
Eh. Ah.
Unyimi tu.
Ah. Nani?
Nimekuletea moto moto na Yesu nipe.
Nani? Wewe. Eh, wewe nenda tu napeleka mwenyewe.
Basi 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 basi.
Ondoka.
Haya.
Mlafi mlafi wewe.
Kwa kweli leo mpenzi wangu nimeenjoy sana.
Usijali, tunaelewa hivi ndio vitu vyangu.
Unanifanya kila siku niwe nakuota jamani.
Au sio? Mimi pia nitakuota sana. Yaani kwanza nilikuwa nateseka sana. Yaani nashindwa kulala usiku kwa ajili yako. Hatimaye kwa kweli nimekupata. Nakupenda sana.
Ukiona mwanaume wewe ujue kila kitu kwako imekuwa ni tabu.
Wao familia.
Oa, vipi?
Wewe mwanangu.
Ah, niko Hapa yupo mwanangu, nimepata kaniwaka kachafuchafu hapa.
Fresh. I say.
Eh, unajua kilo bwana shilingi 10,000 tu, nusu 5,000, robo 2,500.
Hapo kwa kilo shilingi ngapi? Eh?
Eh, ushindwe wewe.
10,000 nini?
Kilo.
Yaani 10,000 hela kilo. Ndugu yangu, ni kisamvu ndugu yangu.
Mr. Kimbo.
Eh.
Unajua nguruwe sasa zimekuwa za adimu sana. Hapo mimi mwenyewe kazi ya watu ndugu yangu. Nimepewa tu dei waka hapa tu ya chapu chapu hapa. Ndio maana hiyo bei ndio niliyopewa na bosi. Sasa siwezi kujipangia. Karibu nikuchomee kilo ngapi?
Ah, sema sio mbaya. Sio mbaya. Nani vya nani hivi? Ah, I say mambo hayo. Haya. Chomea kilo 10. Choma kilo 10 basi alafu uje ukae hapa tuongee na mazungumzo na wewe.
Ndugu yangu Kimbo. Unajua kama vile upo serious. Kilo 10 ndugu yangu, 10,000 tu yenyewe umeanza kulalamika. Hem, tufanye hivi. Tuanze kuongea kwanza, alafu haya mambo mengine tutafanya baadaye.
Ah! Kwa umegoma mwanangu. Sema sio mbaya, njoo ukae basi tuongee.
Sawa rafiki yangu, hebu sogea tu hapa karibu.
Ah, okay, poa sawa.
Eh.
Sasa
Unajua kazi za watu hizi, yani hapa penyewe tu hapa nimeiba tu muda wa chapu chapu hapa. Kwa hiyo inabidi twende chapu.
nisikilize sasa. Hakuna watu tu mnanilia hapo. Hamna kamera humu ndani.
Eh, wewe niambie.
Nina kaubuyu. Nina kaubuyu. Kuna shilingi ngapi hapo? Eleweka, mimi nikupe kaubuyu kwa mke wako. Unamcheka nani? Eleweka. Aondoka. Niko serious, eleweka nikupe.
Kweli rafiki yako ndio adui yako. Kweli una nini tena leo nilokuja nalo hapa?
Unichomee nyama nikupe kaubuyu.
Sasa fanya hivi. Hebu niambie alafu nyama nitakuchomea.
Unachoma.
Eh, nitakuchomea.
Sasa wewe ndio bwana tajiri.
Ah, si unajua mimi.
Tajiri mwenyewe. Sasa ndugu yangu. I say, mwe hii dunia hii basi. Kuna watu wameweza. Mke wako sikuamini shemeji kama za kafanya vile ndugu yangu. Kwenye kakona wanamshikashika ha ha ha. Nikasema ni shemeji. Analia lia ha ha, wakimshika ni ha anashtuka mwe jamani. Yeah.
Wewe leo ndo wakuniambia mimi habari za mke wangu. Rafiki yangu mimi na wewe tu juzi tu tulikuwa na wewe hapa hukuniambia. Leo kumetokea nini mpaka uniambie? Afu nyie vijana mbona mna mambo ya chokochoko sana? Wewe leo umeletea habari za mke wangu. Kuna mwingine tena juzi kanifuata habari za mke wangu. Mnataka nini kwenye maisha yangu? Eh? Yaani nahangaika hivi. Lakini nyie mnaletea mambo ya uongo uongo. Bwana tutakosana. Tunapoelekea tunaenda kuvunjiana heshima. Tuheshimiane. Ongea yote usimuingize mke wangu. Mke wangu hahusiani mimi, urafiki wangu mimi na wewe. Nadhani umeelewa.
Uniamini mimi leo hii. Umevaa rozari mwa Bikira Maria na Yesu. Uniamini. Yesu kuongopea.
Unajua
Ngoja kwanza kabla hujaongea nisikilize mimi. Kwanza kabla sijazipata hata hizi taarifa. Mimi nilishuhudia, si ndio? Sasa sikia ni kwa juzi mke wangu amenifuata mimi chumbani kwangu. Getoni pale kwa mama Yohana pale amenifuata.
mke wangu mimi.
Sijui nakutaka nikasema koma shemeji, mimi nina msimamo, nina sali. Mimi ninaomba kila siku ninasali mimi. Eti akanipa na buku. Eti tutakunywa basi maji sijui usimwambie nisikwambie, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Unajua Kimbo? Tulia rafiki yangu, tulia.
Nisikilize. Nakushauri. Yule mke wako muache. Ushahidi ninao. Ushahidi ninao. Walikuwa wanamshika mkono.
Ah, kama una ushahidi nataka nihakikishe kwa macho yangu mimi.
Kwa macho yako imeshaisha.
Nikiona basi nitakuamini.
Umemaliza, umemaliza. Umemaliza. Umemaliza.
Ah, rafiki yangu.
Eh.
Ndo namalizia mabakia mteja.
Haya mteja Mungu.
Eh, wewe subiria.
Sawa sawa.
Eh.
Haina shida umemaliza.
Ila fanye kitu kimoja.
Eh.
Mimi naomba kama kuna kitu ulichokiona kweli cha mke wangu kweli anafanya. Naomba kwanza hebu jaribu kuitunza hii siri. Eh, kwa sababu wewe mpaka umenifuata na hisi utakuwa na hekima na mimi. Hebu jaribu basi kunilindia.
Najaribu.
Eh.
Mimi ila nataka kabisa ukanionyesha kwa macho yangu ili niamini.
Umemaliza hapo.
Sababu kama mke wangu umemkuta na nani?
Hapo hapo ndipo nilikuwa nataka. Unakajua ka Davis. Kanyama kale kama na malaya kale. Ka Davis, karafiki kako kale. Ka pale chini kwa nanilia pale kwa nani pale? Pa mama nani pale? Pa mama Daudi pale umekajua? Kale karafiki kako kale. Hako wako. Sasa na hivi tunavyoongea wako guest. Niliwacha ni wanaenda. Twende nikakuonyesha. Guest ndugu yangu.
Davis ana mke.
Ah, wewe twende.
Haina noma.
Ndio hapa sasa, ndio hapa. Wako ndani humu humu kwenye mlango wako hapo, umeingia hapo hivi.
Niingie au?
Ah, ngoja kwanza tulia, wanatoka sio muda. Kwa chini chini papala. Wanatoka sio muda.
Kama ni kweli.
Ni kama malaya kapenzi kale kakika ni kama malaya. Ni kama malaya vibaya.
Siogopi kwenda jela mwanamke yule nimemgharamia.
Usiende ndugu yangu, wewe ikaa hapa kwanza. Unakuwaga na hasira kali, kaa hapa tulia. Tulia. Leta nakusikia hilo zali na nini. Usije ukaingiwa na tamaa. Jesus.
Umu.
Umo umo wameingia umo, sio muda. Sina saa, tulia.
Makimbo. Mbona mambo ya kike sasa? Toka tumekuja nimeacha ofisi ya watu kule, kazi za watu nimeziacha kule. Ah, nimekuja kuhakikisha kwamba mke wangu yuko guest. Kwa matakwa yako umedai mke wangu yuko guest. Eh? Mbona mambo ya kike mwanangu? Acha ujinga.